Jaji mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Augostino Ramadhani aliusoma uamuzi uliopitishwa dhidi ya Nancy Barasa uliokata kauli kwamba sasa Nancy Makokha Barasa hapaswi tena kuhudumu kama naibu jaji mkuu nchini Kenya. Ni uamuzi unaofungua ukurasa wa msururu wa matukio yanayotokana na yaliyojiri baina ya Nancy na bawabu wa kituo maarufu cha biashara cha Village Market, Rebecca Kerubo. Kwanza, uamuzi wa jopo kama hilo ni wa mwisho na hivyo rais hana budi ila kutekeleza mapendekezo hayo ya kumtimua Barasa. Japo Barasa anazo siku 10 za kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo, tayari anaonekana kupoteza fedha za mafao au terminal benefits kwa Kiingereza ambazo angepokea endapo angejiuzulu pale tume ya huduma kwa wanasheria JSC ilipopendekeza kusimamishwa kwake kazini baada ya kupatikana na makosa yanayokinzana na taaluma yake. Barasa akikata rufaa katika mahakama ya juu, kesi hiyo huenda ikachukua mkondo mpya na kuilazimisha mahakama hiyo kuutaka upande wa malalamishi Rebecca Kerubo kuthibitisha ikiwa kweli alitishiwa na bunduki. Hii ni kuzingatia kwamba hakuna ushahidi uliowasilishwa mbele ya jopo la Jaji Augostino kuonyesha Nancy alichomoa bunduki, kwani hata kamera za CCTV za Village Market hazionyeshi hilo. Jopo hilo maalum lililomchunguza Barasa lilikita maamuzi yake kwenye sura ya 6 ya katiba ya Kenya inayohusu uongozi unaoambatana na hadhi na uadilifu miongoni mwa watumishi wote wa ofisi za umma.
Surely the second highest judicial officer ought to have done better than that. In our opinion, a judge who engages in lawless conduct and thereafter tries to explain it away with misleading testimony should not continue in office.
Wanasheria wanasema Rebecca Kerubo sasa anayo haki ya kudai fidia kutokana na aliyoyapitia kutokana na kesi hiyo, kwani baada ya makabiliano yake na Barasa alipoteza ajira yake na pia muda mwingi kwenye kesi hiyo iliyomwanika machoni pa vyombo vya habari. Ni kesi ya kihistoria inayowakumbusha Wakenya juu ya usawa mbele ya sheria zote nchini. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.